Okay guys, katika hii video nataka kuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka hela katika akaunti yako ya forex, au kwa lugha nyingine ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka mtaji wako katika akaunti yako ya forex. Na ili uweze kuweka hela katika akaunti yako ya forex lazima uwe na akaunti ya forex, na akaunti hiyo utaweza kuifungua kwa kupitia broker. Kwa hiyo ambaye usijua broker, haya ni makampuni ambayo yanakupa access ya wewe kushiriki katika biashara ya forex. Makampuni ambayo yanakupa access ya wewe kupata akaunti ambayo utaitumia kushiriki katika biashara ya forex. So kwa wewe ambaye lese hujui jinsi gani ambavyo unaweza kufungua akaunti kupitia broker yoyote, yes, mimi nitakuonyesha jinsi gani ya kufungua akaunti kwa kupitia broker wa Exness, broker ambaye mimi namtumia katika hii video. So make sure kwamba unaangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uone jinsi gani ambavyo unaweza kufungua akaunti na jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka hela yako au mtaji wako katika hiyo akaunti ambayo utakuwa umefungua ili kwenda kutrade katika masoko ya forex. Jinsi ya kufungua akaunti ya forex ni rahisi sana. Uta click link ambayo chini description ya hii video na automatically itakwenda katika hii website ya Exness ambapo utajika ufungue account. So baada ya kumefika hapo uta click katika option iliyoandikwa create an account ambayo ni upande wa kulia, na hapa kuna hatua ambazo utabidi uzifuate ili uweze kufanikiwa kufungua account. Na option namba 1 anakuambia kwamba country or region of residence. Kwa hapo utabidi ujaze nchi ambayo wewe upo. Kwa mimi nitajaza nchi yangu ambayo ni Tanzania. Yes, baada ya kuwa nimefanikiwa kujaza hapo Tanzania, nimekuja katika your email. Kwa hapa itabidi nijaze email yangu ambayo mimi naenda kuitumia, na make sure kwamba email ambayo wewe utakayoijaza hakikisha kwamba ni email ambayo unaitumia. I mean kwamba hakikisha kwamba ni email ambayo ipo katika simu yako na unaweza kupokea SMS kupitia hiyo email. Kwa hiyo mimi nitajaza hapa email hiyo hapo. Yes. Then baada ya kufanikiwa kujaza email, nakuja katika option ya tatu ambayo ni password. Hapa itabidi nitengeneze password na kuna hatua za kufuata ili kuweza kutengeneza password. Make sure kabisa kwamba hiyo password ina namba, then make sure hiyo password ina herufi kubwa. Yes, hivyo ndio vitu vya kuvifuata, na make sure hiyo password ina symbol, ikimean kwamba alama. Unaweza kuona kwamba hapo mimi nimefanikiwa kutengeneza password na vipengele vyote hivyo vimekuwa vya kijani, I mean kwamba nimevipass na hii ni strong password. So make sure nawe unafuata ili uweze kutengeneza password yako. Then unaambiwa kwamba make sure unaweka partner code. Kwa utajaza partner code hii hapa ambayo mimi nakuwekea hapo. Yes, make sure unajaza partner code hiyo hapo. Then uta click hapa. Yes, kwa utakubaliana na hizi sheria zao. Then uta click katika button ambayo imeandikwa continue. Okay guys, kama unavyoona kwamba hapo tayari nimeshafanikiwa kufungua akaunti yangu ya forex, yes, kupitia broker wa Exness. Naweza kuona kwamba hapo tayari nimepewa demo ambayo ina dola 10,000. Kwa hivi ni jinsi ambavyo wewe utaweza kufanikiwa kufungua akaunti yako ya forex. Ni very simple, na hatua ambayo unabidi uifuate kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa iPhone, utaenda katika App Store ili kuweza kudownload application ya Exness. Ila kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa Android, basi utaenda katika Play Store pia utaenda kudownload application ya Exness. Mimi hapa nitaenda katika App Store ili niweze kudownload application yangu ya Exness. Kama unavyoona hapo inasema kwamba update. Inamaanisha kwamba tayari mimi ninayo hii application, kwa hiyo inabidi tu ni update. Ila kwa wewe ambaye itakuwa ni mara yako ya kwanza, basi itakuandikia install na utaidownload hiyo application, I mean kwamba itaingia katika simu yako. Kama ni mara ya kwanza kufungua application ya Exness, basi itakuonyesha katika mfumo huu hapa. So hatua ambayo unabidi uifanye, utaklik palipoandikwa sign in, kwa sababu tayari tumeshafungua akaunti kupitia website. Kwa hiyo tunakuja kulogin, tunakuja kuingiza detail za akaunti yetu. Hapo nakwambia kwamba weka email na password. Kwa hiyo nitajaza hapo email na password. Na finally nimefanikiwa kujaza email yangu na password. So na click katika button ambayo imeandikwa sign in hapo. Yes, then ina load hapo kama unavyoona. Baada ya kuwa tayari umefanikiwa kulogin account yako katika application yako ya Exness, basi itaonekana katika mfumo huu hapa. Kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kufungua account, kuna kitu ambacho utahitajika ukifanya, utahitajika ufanye verification, utabidi ujiverify kwa broker huu wa Exness, na verification maana kwamba utahitajika utumie kitambulisho chako kujiverify, na mimi tayari nimeshafanya. Na ukiangalia hapa account yangu profile inasema kwamba account verification complete. Yes, inamaanisha kwamba tayari imeshafanikiwa kufanya verification. Kwa hiyo na wewe utakuja katika hii sehemu, kwa yeye ambaye ni mara ya kwanza, basi utakuta akaunti yako ipo verified. Utafuata hatua zote za kuverify akaunti yako ambayo utahitajika uweke kitambulisho chako. Yes, na ndani ya muda mfupi akaunti yako itakuwa verified kama ya kwangu hivi ambavyo inaonekana. Yes, na baada ya kuwa umefanikiwa kuverify akaunti yako, sasa ndo tunarudi katika point ya video, ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka hela katika Akaunti yako ya forex. So utahitajika kufanya hatua moja ya ziada, na hatua hiyo utabidi sasa ufungue real account. Tayari umeshajisajili kwa broker wa Exness, na hatua inayofuata utabidi ufungue sasa account ambayo wewe utaenda kuitumia katika forex, na ni very simple. Na click hapa katika dot hiyo, yes, na hapo unaweza kusema kwamba account wanaambia kuna real, kuna demo. Kwa wewe ambaye unataka uweke hela, maana yake utahitajika ufungue ile account ya kweli. Na jinsi ya kufungua account ya kweli ni rahisi sana. Mimi hapa tayari nimeshafungua hii account kwa ajili ya kukufundishia, ila nitakuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kwenda kufungua account. Yes, make sure kwamba upo katika side ya real, upande wa real, then utaklik kwenye kikialama cha kujumlisha. Yes, na hapa anakuambia kwamba demo account au real account. Make sure kwamba una click palipoandikwa real account. Yes, baada ya kufunguka itakuleta katika ukurasa huu hapa na utajika ufanye kitu kimoja cha ziada. So utachagua kwamba account hii utaenda kuitumia katika MetaTrader ipi. Kuna MetaTrader 4 na MetaTrader 5. Kwa hiyo ina depend na wewe una experience na MetaTrader ipi. Ila mimi huwa natumia MetaTrader 4. Kwa hiyo nitaclick katika alama ya setting upande wa kulia juu. Yes. Kwa hapo utachagua kupeleka account katika MetaTrader 4 au MetaTrader 5. Basi sisi tutaipeleka katika MetaTrader 4 na then una click katika button ambayo imeandikwa confirm. Then hapo account kwamba itakuwa ya MetaTrader 4, na hapa wanakuonyesha kwamba details za kuhusu hii account ambayo wewe unataka kwenda kuifungua kwamba minimum deposit itakuwa ni dola 10, spread hiyo hapo. Yes. Kwa hiyo uta slide kusoma maelekezo, na baada ya kufanikiwa utaklik katika button ambayo imeandikwa continue. Yes, na baada ya click katika button ambayo imeandikwa continue, hapo utachagua currency. Make sure unaweka USD hapo, unaweza ukatengeneza jina. Yes, unaweza ukatengeneza jina. Let's say labda tuandike make money. Ah, okay. So hapo tutabidi tuchague leverage. Kwa na click katika leverage na chagua 1 ratio 2000. Yes, click hapo kwenye yes, na baada ya umefanikiwa kujaza kama hivi inavyoonekana hapo leverage na currency, make sure ni USD. Then uta click katika button ambayo imeandikwa continue hapo chini. Yes, na hapo utahitajika utengeneze password nyingine ya account yako. Let's say mimi nitatengeneza password yangu ile ile ya hii hapa, very simple. Baada ya kutengeneza password yangu na click katika button ambayo imeandikwa continue hapo. Yes, na finally inakuwa tayari imeshafanikiwa kutengeneza account. Hii ni real account. Yes. So tunarudi katika point ya hii video kwa sababu video hii point yake ilikuwa ni kuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka hela, ila siwezi kukuonyesha huku ukiwa hujui jinsi gani ambavyo unaweza ukafungua account. Yes. So hii ni account yetu ambayo sisi tunataka tuende kuiweka hela ili tuweze kuingia katika biashara ya forex au katika soko la forex kwenda kutrade na kutengeneza faida. So hatua za kuweza kuweka hela katika hii account ni rahisi sana. Nitaclick katika button ambayo imeandikwa deposit, na baada ya kuclick katika deposit nitaletewa all payment method, kumaanisha kwamba njia zote ambazo naweza kutumia kuweka hela. Kwa mimi hapa nitaenda kuchagua njia mojawapo, na mimi nitaenda kutumia njia ya cryptocurrency. Nikiongelea cryptocurrency, naamini kwamba naongelea masuala ya USDT, TRC20, Bitcoin. Yes, haya ndo masuala ya USDT, na nakushauri tumia USDT TRC20 ambayo ni Tether USDT TRC20 kwa sababu hii ni njia ambayo ina haraka zaidi, yani iko very simple, na kwangu mimi ni wanaitumia na sija experience shida yoyote, ndio maana nakurecommend. So na click palipoandikwa Tether USDT na limit ni USDT 10 mpaka USDT milioni 10. Kwa hiyo unaweza ukaanza kudeposit, I mean kwamba kuweka mtaji wa dola 10 ambao ni sawa na USDT 10 na kuendelea, na hakuna fee wakati makato yoyote Exness. So na click hapa katika Exness. Yes. Na baada kwa ameclick hapo akaunti yangu hiyo hapo, na click katika button ambayo imeandikwa continue. Yes, na hapa nimepewa address ambayo hii address inabidi niitumie sasa kwenda kutuma hizo USDT au kiasi cha pesa ambacho mimi nataka niweke. Yes, kumbuka njia ambayo tunaitumia ni njia ya cryptocurrency, ndio maana nimepewa address. Kwa hiyo kama natumia cryptocurrency it means kwamba nitaenda katika exchange yangu ambayo mimi naitumia kuwekea USDT au kuwekewa hela, na nitaenda kutumia exchange ya Binance. Tayari nimeshafika katika wallet yangu ambayo nitaitumia kutuma pesa zangu kwenda kwa Exness, na hii ni Binance na nipo katika spot. Naweza kuona kwamba hapa tayari na USDT 21 ambayo ni sawa dola 21. Kwa na click katika button ambayo imeandikwa withdraw na click USDT na click via network kwa sababu naenda kutumia address. Yes, sasa hapa utanisikiza kwa makini sana. Kumbuka nimekopi address kutoka Exness katika akaunti yangu ya Exness, na hapa inahitajika nijaze Address. Kwa ndo nitajaza ile address ya USDT TRC20 hiyo hapo. Then hapa wananiambia kwamba nichague network. Kwa kwenye network hapa nachagua Tron TRC20 ambayo ni network ya address ambayo nimeicopy kutoka Exness. Kwa address network inabidi zifanane. Kwa na click hapo, yes. Na baada nimeclick hapo wananiambia kwamba minimum ni dola 10, yani kutumia hii network ni inabidi nitumie kuanzia dola 10. Yes, kwa hapa nitajaza kiasi chote ambacho mimi nataka nikitoe. Yes, kwa nitajaza USDT 21. Kumbuka makato wanachukua USDT moja, yani network ya TRC20 wanachukua makato ya USDT moja. Ili mimi kuweza kupata dola 20 katika akaunti yangu ya Exness, basi inabidi hapa nijaze dola 21. Kwa hapo nimejaza, na hatua inayofuata naenda kuclick katika button ambayo imeandikwa withdraw. Baada ya kuclick katika button ambayo imeandikwa withdraw, nitaonyeshwa kiasi hapa kama unavyoona kwamba ni hakikisha kwamba oda yangu na date ambazo nimezijaza ziko sahihi. Yes, kwa baada ya kuwa nimejiridhisha na click katika button ambayo imeandikwa confirm chini. Na hapa nimefanikiwa kufanya hiyo withdraw na wanasema kwamba withdraw processing. Kwa niweza kuonyesha baada ya kuamini tayari hii withdraw imekuwa complete. Unaweza kuona kwamba hapo withdraw inasema kwamba complete. Hii inamaanisha kwamba tayari nimeshafanikiwa kuzituma hizi USDT 20 kwenda katika akaunti yangu ya Exness. Kwa hatua inayofuata na kurudisha katika akaunti yangu ya Exness hii tuende kuangalia kama kweli hizi USDT 20 zimefika. Hizi kama unavyoona hapo akaunti yangu hiyo hapo tayari inasoma USD 20. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hapa tayari imefanikiwa kuweka hizi USD 20. Utaangalia kwa rate kwamba kwa Tanzanian shillings ni 50,000 na ngapi, lakini hapa inaonyesha jinsi gani ambavyo nimefanikiwa kuweka hii USD 20, na hivi ndo jinsi ambavyo unaweza ukaweka pesa yako katika akaunti yako ya forex. So hatua inayofuata ni kwamba nitakuonyesha jinsi gani ya kuchukua detail za akaunti ambayo tayari na dola 20 kwenda kuconnect na akaunti yangu ya MetaTrader au application ya MetaTrader ili kuweza kutrade. Jinsi ya kuconnect akaunti yangu na MetaTrader ni rahisi sana. Na click katika button ambayo imeandikwa detail, yes, then na click katika button ambayo imeandikwa setting, yes, na chini huku palipoandikwa trading platform, hapo ndo kuna login information zangu, yani information ambazo nitazitumia kwenda kuziweka katika application yangu ya MetaTrader ili akaunti yangu iweze kusoma. Hapo nimepewa login, yes, nimepewa server na password yangu ambayo nimefungulia account. Kwa hizi detail ni za muhimu sana ambazo itabidi niende kuzijaza. Kwa hiyo nitakopi hapa login. Yes, baada kwa nimekopi hii login, hizi ni namba kwa direct naenda katika MetaTrader application yangu. Baada kwa tayari umefanikiwa kufungua application yako ya MetaTrader, itakuonyesha katika mfumo huu hapa, na hapa kuna option mbili, open a demo account na wanasema kwamba login to an existing account. Kwa mimi nita click palipoandikwa login to an existing account kwa sababu tayari nina account nimeshafungua kupitia broker wa X. Baada ya kuwa nimefika hapa, itabidi ni search server name ambayo nimegeiwa kule na Exness. Kwa hapa nitaandika server name ambayo ni Exness. Yes, Exness Lili 20. Hii ndio server name ambayo mimi nimegeiwa na Exness. So na search hapa Exness Lili 20. Kuna server name nyingi, make sure kabisa kwamba unaangalia server name ambayo umepewa na Exness, unakuja unaisearch huku mpaka upate server name ambayo inafanana na akaunti ambayo wewe umegewa. Hakikisha kwamba hauchanganyi mambo. Hii hapa Exness Lili 20. Yes, na hatua inayofuata hapa inabidi nijaze login information zangu. Kwa hiyo itabidi nijaze login ID yangu na password. Kwa hiyo hivi nitaenda kuvijaza hapa. Baada ya kuwa tayari nimefanikiwa kujaza hapo login na password, kwa na click katika button ambayo imeandikwa done na automatically na kuwa nimeshafanikiwa kulogin katika akaunti yangu. Kwa hapa nita refresh page hadi USD 20 zisome hapo. Is finally unaweza kuona kwamba USD 20 zinasoma hapo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni kweli nimefanikiwa kuweka hela katika akaunti yangu ya forex na pia nimeweza kuconnect akaunti yangu ya forex kuja katika soko la forex kupitia MetaTrader 4. Kwa hiyo kupitia hii video utakuwa umejifunza vitu vitatu kwamba umenisikiza kwa makini. Kitu cha kwanza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafungua akaunti ya forex, I mean kwamba lile akaunti kupitia broker wa Exness. Kitu cha pili ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka pesa yako katika akaunti yako au jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka mtaji katika akaunti yako, na kitu cha tatu ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaiconnect hiyo akaunti yako ya Exness na application ya MetaTrader 4 ili uweze kupata access ya kwenda kutrade. Kwa hapa akaunti yangu iko ready, I mean kwamba iko tayari, naweza nikaanza kutrade kutengeneza profit. Yes. So Ikitokea kwamba umeipenda hii video, basi usisite kulike, kusubscribe na kushare kwa watu wengine ambao let's say mtu anapata changamoto ya jinsi ya kuweka hela katika akaunti yako ya forex au jinsi ya kufungua akaunti ya forex au jinsi ya kuconnect akaunti yake ya forex na MetaTrader 4. Na favor ambayo ningependa unifanyie, comment hapo chini kwamba hii video ni nzuri sana. Yes. Bye bye.